Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmi llahi salatan wa salaman daimain bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lahdatin alf marra. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du, tukiendelea na darsa zetu za baada dhuhuri, ikiwa katika darsa ya mwisho tulimalizia mlango wa radah ambao ulikuwa ukielezea masala ya ahkam za kunyonyesha na yale yanayopatikaniwa katika masala ya kunyonyesha. Alhamdulillah, tukamalizia mlango huo. Leo mwenye kitabu anaingia katika mlango mwingine, anasema faslun an-nafaqa wa nafaqatu al-amudaini min al-ahli wajibatun lilwalidina walmauludina fa amma alwaliduna fatajibu nafaqatuhum bishartaini alfaqru wazamana au alfaqru waljunun wa amma almawluduna fatajibu nafaqatuhum bithalathati sharait alfaqru was-sighar au alfaqru waz-zamana au alfaqru wal-junun. Anasema anafaqa, anazungumzia masala yanayofungamana na nafaka. Nafaka maana yake ni ulishaji ama chakula cha wale ambao walazimika kuwalisha. Hiyo ndio maana ya nafaka kama tutakavyoeleza katika taarifu ya nafaka insha Allah. Katika matni ya Abi Shajaa anasema wa nafaqatul amudaini min al-ahli wajiba, na nafaka ya asli mbili, nafaka ya nguzo mbili ama asli mbili, min al-ahli, katika watu wako, anamaanisha katika familia yako. Wajibatun ni wajib lilwalidaini walmauludina, yani nguzo mbili hizi nafaka zao ni wajib kwako wewe kuzitoa. Wa kwanza ni alwalidina au alwalidaini, lilwalidaini walmauludina, kwa wazazi wawili, hiyo ni nguzo ya kwanza. Walmauludina, na watoto wanaozaliwa, hiyo ni nguzo ya pili. Yani anamaanisha kwamba nguzo mbili hizi ni lazima kwa mtu azipe nafaka. Nguzo ya kwanza ni asli yako, wazazi wako, na nguzo ya pili ni watoto wako utakaowazaa. Tena wajiba ni fardh. Fa amma alwaliduna fatajibu nafaqatuhum bishartaini, anasema ama wazazi wawili nafaka yao itawajibika kwa masharti mawili. Kuwalisha wazazi kuna masharti mawili ambayo yakipatikaniwa kwako itakuwa ni wajib uwalishe wazazi wawili hao. Alfaqru huwa zamana, ima kuwe na ufakiri ama azamana. Zamana ni utuzima. Wazazi wakiwa ni mafakiri kwako wewe ni lazima uwalishe. Wazamana pamoja na utuzima, yani wawe ni mafakiri pamoja na utuzima, mambo haya mawili yashikane, itakuwa kwako wewe ni lazima uwalisha. Awil faqru wal junun, ama ufakiri na wandawazimu. Mzazi awe ni fakiri halafu ni mwandawazimu, kwa mambo haya itakuwa wewe ni lazima uwalishe na uwashughulikie wazazi wako, kuwa na ihtimamu na wao. Wa amma almauluduna fatajibu nafaqatuhum bi thalathati sharait, ama watoto wanaozaliwa inalazimika kwako wewe kuwalisha kwa masharti matatu. Alfaqru wasighar, la kwanza ni ufakiri Na utoto, yani mtoto akiwa ni mdogo na ni fakiri, ni lazima uwe wamlisha. Au alfaqru wazamana, ama mtoto vile vile awe ashatoka katika utoto lakini ni fakiri na ni mtu mzima, yani mtoto wako ni mtu mzima na ni fakiri, hana kitu, kwako wewe ni lazima ufanye nini? Umlishe. Lakini hebu fikiria wakati mtoto anapokuwa ni mtu mzima, wewe uko wapi? Wewe ni mtu mzima kumshinda yeye. Lakini hapa inamaanisha lau kama utakuwa uko hai na wewe una al-isar, una uwezo katika hali za kimaisha, mtoto wako ni fakiri na ni mtu mzima, bado we baba yule mtoto ana hukumu ya kwamba wewe babake na uwajibu wa kumlisha wabakia pale pale. Yani haya ni masala ya kifiqhi kama tulivyosema juzi. Fiqhi inakwenda na iftiradat, inatoa masala mapema kabla hayajatokea, lakini yanaweza yakatokea ikawa hukumu yake iko tayari standby. Au alfaqru waljunun, ama mtoto awe ni fakiri na vile vile awe ni mwendawazimu. Kwa hiyo ni ufakiri na utoto na ufakiri na utu uzima na ufakiri na mwendawazimu. Hali tatu hizi zikipatikaniwa, basi kwa mzazi lazima amshughulikie mtoto. Shahid, tumepata masala aina tatu. Masala ya kwanza ni kwamba tumefahamu kuwa nafaka ni wajib kwa nguzo mbili, yani vizito viwili. Kizito cha kwanza ni wazazi wako, asili yako. Kizito cha pili ni watoto wako, faru zako. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili tumepata kwamba wazee utawalisha kwa masharti mawili. Sharti la kwanza ni ima awe ni fakiri na ni mtu mzima. Akiwa ni fakiri na ni mtu mzima, kwako wewe lazima mtoto umlishe mzee. Ama mzazi awe ni fakiri na ni mwendawazimu, bado kwako wewe itakuwa ni lazima ufanye nini? Umlishe mzazi. Hilo masala, hiyo ni masala ya pili. Masala ya tatu ni kuhusu watoto. Watoto unalazimika wewe mzazi kuwalisha inapokuwa mtoto ni fakiri na ni mtoto yuko katika umri ya duna albulugh. Kwa hiyo ufakiri na nini na utoto. Ama awe ni fakiri na azamana, utuzima, mtoto ni fakiri na ni mtu mzima, au awe ni fakiri na ni mwandawazimu. Kwa masala matatu hayo utalazimika wewe mzazi kumlisha mtoto. Tayib, kama tulivyosema au tunavyokariri kwamba tunapoongea kitu lazima tukifahamu kitu chenyewe ni kitu gani. Kwa hiyo tueleze maana ya nafaka walivyozungumzia wanazuoni wa lugha na wanazuoni wa sharia. An-nafaqatu lughatan ma'khudhatun min al-infaq. Nafaqa katika lugha ya Kiarabu ni neno ambalo kwamba limechukuliwa kutokamana na neno al-infaq. Al-infaq ni kutoa au ni utoaji. Kwa hiyo utakuta kwamba iko maana ya ile ambayo kwamba itakuja katika sheria. Wa shar'an ta'amun wajibun li zawjatin au khadimiha ala zawjin au li aslin ala far'in au li far'in ala aslin au li mamlukin ala malik. Anasema nafaka kisheria ni taamun wajibun, ni chakula ambacho kwamba ni lazima ukitoe, lizaujatin au khadimiha, imma kumpa mke au kumpa khadimu wa mke, ala zaujin, juu ya mume. Nafaka ni chakula ambacho kwamba ni lazima kitolewe, kitolewe na nani? Na mume, ima kumpa mke wake na kumpa khadim wa yule mke wake, au li aslin ala far'in, ama kitolewe asli kupeana kwa far'i, yani wazazi kuwapatia watoto, au li far'in ala aslin, ama kitoke kwa watoto kende kwa wazazi, au limamlukin ala malik, au kitoke kwa mmilikiwa, au kitoke kwa mmiliki kiende kwa mmilikiwa wake, yani kitoke chakula kwa bwana kwenda kwa mtumwa wake. Shahid na khulasa ni kwamba nafaka katika sheria ya Kiislamu ni chakula ambacho kwamba lazima mume ampatie mke Na chakula ambacho kwamba lazima mzazi ampatie mtoto na chakula ambacho kwamba lazima mtoto ampatie mzazi. Hiyo ndio nafaka katika sharia ya Kiislamu. Naam. An-nafaqatu la tusta'malu illa fil khair. Anasema nafaka, neno hili halitumiki isipokuwa katika khairi. Sababu za kuwajibika nafaka, asbabu wujubi nafaka, ni wakati gani mtu anaambiwa kwamba ni lazima utoe nafaka? Sababu zake ni tatu. Annikahu, sababu yake ni ndoa. Lizauja, kupewa nani? Kupewa mke. Sababu ya kwanza ya kulazimika nafaka ni ndoa, ambayo katika ndoa asli yake ni mume kuwajibika kumlisha nani? Kumlisha mke. Athani alqaraba. Sababu ya pili ni uqaraba, na uqaraba ni imma mzazi kumlisha mtoto ama mtoto kumlisha mzazi. Naam. Athalithu milku lyamin alabdu walama. Sababu ya tatu ni milku lyamin, ule utumwa. Bwana amemmiliki mjakazi, ima ni mwanamke ama ni mwanamume. Kwa hiyo bwana lazima atoe chakula ampatie nani? Ampatie huyo mmilikiwa wake. Naam. Nafikiri kulingamana na ule mlango unavyokwenda, inshallah tukome hapo ili tuweze kuendelea katika darsa inayofuatia inshallah. Kwa ufupi leo tutakomea hapo, lakini khulasa tumefahamu kwamba nafaka ni chakula ambacho kwamba hutolewa kwa kutoka kwa watu fulani na kuenda kwa watu fulani, na masharti yake ni kama tulivyoelezea, na sababu zake tumesema ni tatu. Sababu ya kwanza ni nikah, ndoa. Sababu ya pili ni alqaraba, ukaraba ama nasaba, na sababu ya tatu ni milkul yamin, ni umiliki. Kwa hiyo hizo ndizo asbab za nafaka. Kwa haya machache inshallah tutakomea hapo kwa leo. Allahumma ya man waffaqa ahla alkhair lilkhair wa anhum alayhi wafiqna Allahumma lilkhair wa inna alayhi برحمتك يا ارحم الراحمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين، والحمد لله رب العالمين.